Kwanza ni washukuru sana wazazi walezi wa vituo hivi vyote vitano, lakini nishukuru sana pia mwenyeji wetu kwa kutukaribisha na kutukarimu. Ni kweli kwamba mimi siku ya jana ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa, na leo niliamkia hospitali ya Mnazi Mmoja kwenda kuzungumza na wakunga. Watoto walioko hapa ambao ndio ninyi watoto wangu, mpo ambao hamna baba na mama, mpo ambao mmefanyiwa vitendo vya unyanyasaji, mpo ambao mmetelekezwa, mpo ambao mlikuwa mnasafirishwa pamoja na makundi mengine. Lakini matokeo ya mwanadamu anapozaliwa kwenye tumbo la mama yake, muunganishi mkuu kati ya mzazi na mtoto huwa ni muuguzi ama huwa ni mkunga, na siku hizi huwa ni madaktari na wakunga. Wapo watoto ambao wanaishi lakini mama zao walipoteza maisha wakati wa wao kujifungua. Wapo watoto ambao walipoteza maisha wakati mama zao wakijifungua. Na wapo watoto ambao kwa mahusiano mema kabisa kati ya baba na mama katika ujana wao, ilitokea tu baba akakataa kwamba huyu si mwanangu. Katika maisha kama haya ni maisha yanayoleta sononeko sana kwa watoto. Watoto hawa katika makuzi yao wanajaribu kuyapata mapenzi mema ya wazazi, lakini kwa hali halisi hawawezi kuyapata. Lakini wakurugenzi watendaji wa vituo hivi vya kulelea watoto hawa, mliona na mliguswa na Mungu mwenyewe kwamba tuanzishe vituo vinavyoweza kuwaweka pamoja watoto, na angalau kwa asilimia japo hata 70 watoto waanze kuona ladha ya mzazi. Tunasema si kwa asilimia 100, kwa sababu maana ya mzazi atabaki kuwa mzazi. Lakini wapo pia hapa watoto ambao haifahamiki mzazi wake ni nani, lakini akina dada na akina mama waliobeba mimba kwa miezi 9 wakajifungua na wakamtupa mtoto, na wanajamii na wasamaria wema wakamuokota mtoto, na leo mtoto yuko katika kituo cha kulelewa katika hivi vituo vitano. Sasa nitoe rai kwamba Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaguswa sana na masuala haya yanayohusu watoto. Na mtakumbuka pia mwandaliwa, hata wakati amekuja waziri mkuu alipoahidi gari, nadhani mlipata gari. Lakini historia fupi pia inaonyesha hapa kwamba Mheshimiwa Rais wetu hata mwaka jana ametoa zawadi kwa watoto hawa. Sasa nitoe rai kwa watoto. Watoto mpo? Ninyi watoto wetu wazuri mmepata bahati ya kulelewa. Inawezekana umri wenu bado ni mdogo sana, lakini kesho Mungu atawakuza zaidi ili muweze kuja kuishi na kuupenda upendo wa wale waliowalea. Watu wote mnaoona leo ni viongozi, wote sio kwamba walilelewa mazingira mazuri sana. Kwa ninyi muwe na imani kwamba pamoja na kwamba hamuoni mzazi moja kwa moja, lakini ipo siku mtakuzwa na kuwa viongozi wakubwa katika taifa letu. Na jambo la pili la muhimu, ninyi watoto wazuri mtaendelea kwenye vituo vyenu. Nimeambiwa hapa vipo vituo vinavyolelewa, mnaolelewa katika misingi ya Kiislamu, na vipo vituo pia ambavyo mnalelewa katika misingi ya Kikristo.
Niwapongeze kwamba mnawalea watoto katika misingi ya Mungu. Wanapoendelea kukua ni vizuri wakawa wanatambua kwamba Mungu ndiye aliyesababisha hayo, na wanapaswa kuja kumshukuru na kumtukuza kuanzia sasa kwa mapenzi mema ya wao kuwa hai, lakini kuwa kwenye mikono ya watu wanaowajali na kuwapenda. Kwa hiyo ndugu zangu, watoto wangu wazuri, mimi katika siku yangu ya kuzaliwa ya jana nilisema ni muhimu niwatembelee, niwasalimie, lakini niwatie moyo. Naendeleeni kuthamini mapenzi ya wakurugenzi na walimu wenu bila kujali kwamba wewe ulitoka wapi. Watoto wangapi hapa hawana mama na baba? Wanyoshe mkono. Watoto ambao hawana mama na baba wanyoshe mkono. Watoto ambao walitelekezwa wanyoshe mkono. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba tunao watoto wa aina nyingi wako hapa. Kwa hiyo nihitimishe, watoto wazuri, pamoja na ninyi ndugu zangu ambao mnawalea, tunaomba muendelee kuwa na moyo mzuri wa kuwalea watoto wetu hawa. Jambo mlilolibeba kwa watoto hawa ni kubwa, na mjue kabisa kwamba sadaka yenu na sadaka ya kweli huwa ipo kwa watoto yatima, wasiojiweza, lakini na wajane. Mmeamua kulibeba kundi moja la watoto ambao hawatambui kabisa. Ikiwezekana mmewasaidia hata wazazi wasiojiweza, lakini wengine mmewaokoa, na kesho hao watoto watakuja kuibeba ndoto kubwa ya taifa letu. Waandishi wa habari mlioko hapa, tumieni platform hii pia kutangaza kwa umma wema wa vituo hivi vitano kwa uwakilishi, namna ambavyo wanaendelea kufanya kwa watu hawa. Na mwisho, neno langu la kusisitiza, tunapoviandaa vituo hivi, wapo watu ambao huwa wanaitafuta neema kwa watoto yatima. Wanaweza kupata misaada mingi, lakini watoto wakaingia tena kwenye manyanyaso makubwa. Ninyi wamiliki wa vituo hivi, tunawaombeni kila la heri. Kile mnachokipata kiwe ni kwa ajili ya watoto na iwe ni sadaka yenu kwa watoto hawa. Lakini muwaelekeze kwamba pia tunaye rais mpendwa ambaye anawajali pia watoto na amewekeza sana kwenye mahospitali yetu ili kuzuia kifo cha mama na mtoto vitokanavyo na uzazi. Kama wasingalikuwa wakunga na madaktari, watoto wao pengine tusingalikuwa nao. Lakini leo tunao kwa sababu ya upendo mkubwa wa serikali kuwekeza mitaji mingi katika kuboresha afya ya mama na mtoto. Maafisa ustawi wa jamii mlioko hapa, watendaji wa mitaa na watendaji wa kata, ni muhimu kuwa na programu za kutembelea vituo hivi mara kwa mara. Leo kuna watoto wanajaa kule Ubungo chini ya madaraja. Tukiwauliza anasema ni watoto wa mitaani. Lakini ukweli ni kwamba hakuna mtoto wa mtaa. Hakuna mtaa unaozaa. Watoto wote wana baba, wana mama. Au la, baba amefariki, mama amefariki, lakini watoto wana ndugu. Hakuna mtoto asiyekuwa na ndugu kabisa. Kwa hapa pia wapo watoto mnaowalea tu kwa sababu ya wachache kukwepa majukumu yao. Lakini mzazi akikimbia majukumu, hatuwezi kumacha mtoto. Mtoto lazima asome ili aweze kufikia pale anapostahili. Kwa sisi tumeleta zawadi kidogo ya sukari, ya tende, ya kanzu, ya mchele kidogo, ili watoto hawa pia waweze kupata kidogo kidogo kutokana na umuhimu wa zawadi yenyewe. Lakini ninyi pia wakuu wa vituo hivi, wasaidizi wangu wako hapa, mtaleta account namba zenu ili tuwaingizie milioni moja moja kwenye kila kituo kama zawadi kidogo pia kwa ajili ya watoto hawa. Kwa hiyo hiyo ni zawadi kidogo sana, ila ni message tu kwamba badala ya kumtukuza Mungu ama badala ya siku yako ya kuzaliwa kwenda kunywa mapombe na kulewa na kulala kwenye mitaro, ni vizuri pia ukatumia pesa yako ndogo kwenda kutoa sadaka kwa wahitaji kama hawa watoto. Unapowapa sadaka hawa, unaiandaa Tanzania kuwa na kesho njema yenye vijana wazuri. Hawa wakijenga furaha, wamejenga taifa lenye furaha. Kwa hiyo tunawashukuruni tena, Na sasa nipo tayari kukabidhi zawadi za sukari kwenu, lakini pia kwa account number mtakaozitoa tutaanza kuwaingizia shilingi milioni moja moja kwa vituo vitano, ili angalau watoto hawa nao wapate hata kubadilisha chakula kidogo kwa siku moja au siku mbili, au hata mavazi na kadhalika, kulingana na mahitaji ya kituo hicho. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sasa tupo tayari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.